Ni Jumapili njema, Jumapili ya baraka, ambapo asubuhi ya leo ninamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu yako mtazamaji wetu, maana umekuwa pamoja nasi kuanzia siku ya Jumatatu. Kila asubuhi umekuwa nasi katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tumekuwa tukibarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Esther Kituva, ambapo kwa siku ya leo ninakusihi tu mtazamaji wangu ili ukaweze kukaribia, tukaweze kumalizia pamoja na mtumishi wa Mungu vile ambavyo tuliweza kuanza naye hii wiki, tukaweza kumalizia naye tena akiwa ni wa baraka kwetu, akiwa anaendelea na kutubariki. Karibu tubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wangu, tunashukuru Mungu zaidi Jumapili ambayo ametubariki nayo. Tunapojiandaa ni kwa ajili ya kwenda kwa ibada, wacha neno la Mungu tu lizidi kunena nasi. Tutalipata katika kitabu kile cha Warumi sura ya 16 mstari wa 3 hadi ule wa 4. Biblia inasema, nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Tuombe mtazamaji wangu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo liko mbele yetu. Tunaomba unene nasi kwa njia ambayo sisi wenyewe tutaweza lielewa na litabariki maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Mtazamaji wangu, wakati Mungu ametubariki tukajumuika kama familia, maana watoto wetu wamerudi kutoka mashuleni, tumekuwa tukijifunza mpango wa Mungu katika familia zetu. Na tumeweza kujua ya kwamba Mungu ana mpango wa kutubariki. Mungu ana mpango wa sisi tuweze kuwa na kizazi ambacho kinamcha yeye. Na mpango mwingine wa Mungu wa tatu tulijua ya kwamba Mungu anatamani, anataka sana kukaa katikati yetu. Na kuna mambo ambayo tumeyaona yanatuzuia tusiweze kufikia huo mpango wa Mungu. Na tulijua ya kwamba jambo la kwanza ni dhambi. Dhambi ambayo ilileta mwanadamu kujificha-ficha mbele za Mungu. Tutapata hata siku ya leo ya Jumapili, kuna wale ambao tu hawatamani hata kutokea katika nyumba ya Mungu. Hiyo ni hali ililetwa na dhambi. Tunakuwa pia na maisha ya kutoelewa wakati wa kupimwa mkali, wakati wa kujaribiwa na Mungu. Na tuliona ya kwamba jambo lingine ni kutojua makusudi ya Mungu katika familia zetu. Na tukaona pia kutojua bado hatujachelewa. Hilo jambo linamfanya Mungu asitimize hayo mapenzi yake, mambo hayo matatu. Na tumeona pia kutokuwa wavumilivu ni jambo pia linachangia kutobarikiwa na Mungu, kutomjengea kisasi cha kumcha yeye, na hata kutokuwa na Mungu katikati yetu, na pia uabudu wa sanamu. Asubuhi ya leo tunaona familia moja ambayo inatufunza pia Mungu hata atakosa kutubariki, Mungu atakosa kukaa na sisi, na tutakosa kumjengea Mungu kisasi ambacho kinamcha yeye kwa sababu ya kutojitolea kuifanya ile kazi yake. Hii familia ya Priscilla na Aquila ni familia ambayo inanenewa ama inanenwa na mtumishi wa Mungu akisema, nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu. Kutojitolea kuifanya kazi ya Mungu ni jambo katika familia yetu, ni jambo ambalo linachangia Mungu asiwe pamoja nasi. Tunaona Priscilla na Aquila walitumika kusaidia Paulo katika kazi ya Mungu. Na hata Paulo anatoa ushuhuda ya kwamba ilifikia mahali hata walikuwa karibu wakatwe vichwa vyao, ni kwa ajili yake kusimama na yeye, kumsaidia katika ile kazi, Kuifanya ile kazi ya Kristo. Na hivyo tunaona wakawa rafiki wa Paulo. Ni vizuri familia zetu tusikumbalie kuifanya kazi ya Mungu, na sifanye ile kazi ya Mungu, na hata ni vizuri siwe marafiki hata wa watumishi wa Mungu. Walikuwa ni watu ambao wana kazi zao walikuwa nasifanya, maana walikuwa na watendimeka. Na pia Biblia inasema ya kwamba hawa ni watu ambao walitia kanisa la Mungu nguvu. Ukijitolea kufanya kazi ya Mungu, hata kanisa la Mungu litapata nguvu. Na hivyo familia hii inataka kutufunza nini? Ili tuweze kujitolea kuifanya kazi ya Mungu, ni vizuri tujue ya kwamba familia inaweza kutumika vizuri sana kwa kazi ya Mungu vile ambavyo inajipeana na inajitolea. Na pia katika familia zetu tujue ya kwamba ndiko kuna nguzo ya kuitangaza injili ya Mungu. Familia ambayo imejitolea kuifanya kazi ya Mungu inaendeleza ile injili, maana itakuwa taa kwa wengi, itakuwa kioo kwa wengi, kwa maana familia imejitolea kumtumikia Mungu. Mtazamaji wangu, tunaweza kuwa mambo mengi sana yanatuzuia tusifanye kazi ya Mungu, lakini ni lazima tung'ang'ane. Priscilla, Aquila, tunaona walikuwa karibu, hata walikuwa karibu kukatwa vichwa vyao. Ni kwa ajili ya ile kazi ya Mungu. Ni nini ambacho kinakukera, kinakutishia maisha? Unaona ni vigumu kutumika katika kazi ya Mungu. Ile jambo vile linaendelea kukuzuia, linakuzuia baraka za Mungu, linakuzuia Mungu kutoka kwako ama na familia yako, na linakuzuia zaidi kisasi chako kisiwe cha kumcha Mungu. Maana kama familia yako haitajua kutumikia Mungu, wale ambao watafuata baada yako, mama mzazi, baba mzazi, mtoto wako akikosa kuelewa dhamana na maana ya kumtumikia Mungu, jua ya kwamba kisasi kuna mahali makusudi na mapenzi ya Mungu hayatatimia. Hivyo simama, simama imara katika kazi ya Bwana, kulingana na vile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:58, Biblia inatuhimiza tusindi kusimama imara, tutumike kwa kazi ya Mungu, maana hii kazi ya Mungu ina malipo yake. Tumia muda ambao Mungu amekupatia vizuri. Usitumie muda ambao Mungu amekupatia wa kuifanya kazi yake kunungunika. Usitumie muda ambao Mungu amekupatia wa kuifanya kazi yake kulalamika kwa sababu ya mambo ambayo yanatunjia siku kwenda ile ingine. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie. Kama familia tujue ya kwamba tunaweza tumia muda ambao Mungu ametupatia vizuri ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu. Kufanya kazi ya Mungu ni leo na si kesho. Mtazamaji wangu, fanya kazi ya Mungu leo, si kesho. Kesho muda si wetu. Leo ndio muda wetu. Hivyo ni kumaanisha jitolee. Maana hii familia ya Priska na Akila imeweza kutolewa ushuhuda. Biblia imesema waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambaye ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Mahali tulipoanzia Mwanzo 12, Biblia ilitueleza mpango wa Mungu ni kuifanya familia yetu ikuwe kubwa, kujulikana na mataifa, kuwa ya maana katika taifa letu. Familia yako ni ya maana sana. Hawa watu walifanya kazi ya Mungu wakajulikana. Mbona wewe, mbona mimi katika familia zetu tusifanye kazi ya Mungu? Mungu aweze kuturehemu, aweze kutuinua zaidi, aweze kutufanya vyombo ambazo wengi wataokolewa kupitia kwake. Neema ya Mungu ikutoshe mtazamaji wangu, ili ushuhuda ukapatikane katika familia yako, ukapatikane katika familia yangu, ya kwamba sisi tunamtumikia Mungu na tunamtumikia Mungu ambaye ana malipo hapa duniani na hata mbinguni. Wacha neema ya Mungu ikutoshe Na unapoenda katika nyumba ya Mungu, enda ukatumike, maana wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu alibariki neno lake. Asanti Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya baraka ya kipekee ambayo Mungu umetubariki nayo. Umetupa muda wa kukutumikia, na neno lako limetuhimiza ya kwamba tunayo nafasi kama vile Priska na Akila walivyokuwa wamejitolea kwa kazi yako. Hata nasi kama familia unaweza tusaidia tukaweze kutumika kwa kazi yako. Kwa maana kutokutumikia, tumejua ya kwamba kuna madhara yake. Kutasuia baraka zako kwetu, kutatusuia kusonga Mungu na kuwa watu ambao wanakujengea kisasi cha kukucha wewe. Kutokutumikia Mungu tumejua ya kwamba kutatuweka mbali na wewe. Tusaidie Mungu tukaweze kutumika tu ni kwa ajili ya kazi yako. Nena nasi kwa njia ya kipekee na ili neno liwe la baraka kwetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Kutojitolea kufanya kazi ya Mungu. Kutojitolea huko kuna laana. Ninakusihi tu, na kutokana na hayo yote ambayo tumeweza kuelezewa na mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo, ninakusihi ukaweze kuyafikiria, ukaweze kuyatia maanani, na uweze kujua ya kwamba usipofanya kazi ya Mwenyezi Mungu, wewe unakaa katika uso wa dunia kufanya nini? Tujitume, tujitoe kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, maana tunapofanya kazi ya Mwenyezi Mungu kupitia zile zote ambazo ametubariki nazo, kupitia hata miili yetu kufanya kazi yake, Mungu ataweza kutubariki. Mungu ataendelea na kutuinua kutoka kiwango kuenda kile kingine. Kumbuka ni kwamba kuna laana usipojitolea kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Lakini wakati ambapo tunafanya, baraka zake tutaendelea na kuzipokea, tutaendelea na kuziona, na Mungu ataendelea na kuwa upande wetu na ataendelea na kutuinua. Wakati huu ambapo hata wewe unajiandaa kwa sababu ya kuenda kanisani, jiandae ukienda ukijua ya kwamba hiyo kazi ambayo unafanya ya Mwenyezi Mungu kuna baraka, kuna kubarikiwa, na utaendelea na kubarikiwa unapoendelea tu na kujitoa katika kazi yake kuifanya siku baada ya ile ingine. Ukienda kanisani, nawatakia ibada njema. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu akaweze kuwabariki. Pasta, mtumishi wa Mungu, tumeshukuru maana hukuweza kuchoka ni kwa sababu yetu, umekuwa ni wa baraka kwetu hiyo wiki yote. Nawe mtazamaji wetu pia wewe umekuwa ni wa baraka kwetu. Barikiwa mahali ambapo upo, na kile ambacho umeweza kuomba Mwenyezi Mungu, hicho hicho ni maombi yetu, Mungu akaweze kukubariki nacho na uendelee na kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu. Mimi hapa nimekuwa wako Pastor Lucy Michael, nikikuombea ya kwamba Mungu aweze kukubariki na aweze kukuinua. Priscilla Mwangi, tumeshukuru sana ni kwa sababu yako katika huo upande wa lugha ya ishara umekuwa pamoja nasi pia, na Mungu akaweze kukukumbuka. Shalom.